Ambapo walialika timu iliyokuwa inanolewa na moja kati ya vijana wao wa zamani kwa maana Ben Mwalala, walioalika Kariobangi Sharks. Hilo ni jambo la kusubiri na kuona kama ni jambo ambalo litatokea tena kwenye msimu huu, lakini moja kati ya majiant wa soka la Afrika kwenye soka la Afrika Kusini, Kaizer wakianza kuwasalimia Yanga, alafu Yanga wenyewe wanamalizia kwa waamuzi katika ile kutakiana kila laheri. Sherehe haiendi hivi hivi bila fataki, kama ilivyokuwa sherehe za mwaka mpya, basi hata hizi kwa wanayanga zinaashiria mwaka mpya, msimu mpya wa Yanga. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto mwana Tanga kwenye picha pamoja Abedi Mziba, Itumeleng Khune. Kikosi cha Yanga hicho Metacha Mnata kwenye lango, Kibabage akianza kwa mara ya kwanza kama ilivyokuwa Mkude pamoja na Nzengeli, na yeye pia yupo nje. Kaizer Chiefs wakianza hapo, maingizo mapya walioanza ni Msimango ameanza hapo, Kida Makunda pia, filimbi ya tatu Malogo, mwamuzi wa kati Tanzania, Tanga ndio kwao, filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Nando captain Mudathir Yahya Bas cheza huko na Nungunungu anaipiga ndefu ndani kule, amechelewa ile Musonda, lakini Miguel Gamondi mchezo wake wa kwanza kwenye benchi la Yanga akiachiwa nafasi ya kupiga yeye. Mudathir wakati ukapiga moja kwa moja ndani kule, anagonga kichwa kile, kona nyingine. Nixon ameanza mambo yake, Skudu Makudubela na jukwaa kama kawaida linaitika, wanaondoka wao sasa. Kaizer imewekwa ndefu ndani huku, mtu na mtu nawekwa chini, free kick wanapata Kaizer. Beki ya kushoto ambayo inapanda sana mbele, wanachomoka wao sasa. Pule Mmodi amewekewa tena kwenye njia ndani huku, Pule Tumpule anatumbukiza ndani kule, goal kick. Nickson Kibabage, Kibabage anaweka kule kwa Skudu Makudubela, Makudubela anaitumbukiza kubwa ndani huku, cheza golikipa anatoa nje, kona. Cheza kwa Maxi Nzengeli, Maxi bado cheza maridadi kwa Mudathir Yahya, Mudathir mpira unapaa juu ya lango ule unakwenda nje. Kibwana anautumbukiza mjini maridadi ndani kule, weka kwa namna gani wanapoteza nafasi ile Yanga, nafasi nyingi nzuri wanapata ile. Yusuf cheza pembeni huku, Modi Pule anaingiza ndani kule, kosa mtu wa kumalizia. Kaizer Chiefs ameanza mambo yake, Skudubela hawezi kuacha hivi hivi, lazima kidogo. Mudathir zinagongwa, Maxi Nzengeli, Nzengeli, mwamuzi anasema Castillo, Skudu Mwamnyeto, Mudathir zinagongwa, Maxi Nzengeli, Nzengeli anaona jamaa vipi wameanza kuumia, mbona mapema sana. Juggling ni jambo la kawaida sana, ukisikia maball juggler ndio hawa. Pengine ulikuwa ukisikia ball juggler ulikuwa hujui ni nini, yani wale wanafanya juggling na mpira. Rudishiwa tena Nungunungu, yeye na Mudathir Yahya basi wanazigonga mokomoko. Maxi anaiweka pembeni sasa huku panda, weka maridadi ile, Maxi anawekewa munda, mpira unakwenda nje, ule ni kona. Wamepoteza Mudathir Yahya basi. Skudu ameiomba, amewekewa. Skudu Manoka Makudubela, Makudubela, Kibabage amepita apewe. Kibabage anajaribu onyesha shuti la mbali linakwenda nje. Maxi Nzengeli, Maxi anapiga chini chini ndani kule, anapiga kayo, anatoka golikipa anakamata tena. Akituma pembeni kule kwa Pule Mmodi. Pule, Pule anaingia ndani ya box ile, Pule ingiza ndani, unacheza Metacha Mnata. Kibabage anaingia nao ndani huku, lakini kataliwa huku. Ndosha ule bado Mudathir Yahya. Mudathir anaweka kwenye njia huku sasa. Kennedy Musonda anacheza golikipa. Ndosha mpira ule mduduzi. Kama pia kwa Sipho Zwane. Hizi ni papatu papatu zile za hapa na pale za kutafuta chochote kitu, lakini hakuna aliyefaidika nazo, sio Yanga mwenyeji wala mwenye mgeni. Maxi ni winga, lakini mara nyingi anashuka chini pia kuchukua mipira. Maxi Nzengeli cha maridadi sana ile kwa Kennedy Musonda, nafasi kwa Yanga. Musonda!
Dakika za jioni anawanyanyua wananchi uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya kukosa nafasi kadha wa kadha, akasema haiwezekani, haiwezekani kila siku ikawa Ijumaa, lazima kuwe na siku nyingine ya kwamba leo ni Jumamosi. Moja ya pasi mpenyezo, pasi maridadi, pasi yenye upendo inamnyanyua Ghalib Said Mohamed GSM. Hersi Said naye pia amesimama, anasema naam. Mchengerwa pia waziri wa maliasili na utalii naye amesimama. Wote ni wananchi na wote wamesimama kushangilia. Moja ya pasi maridadi sana, Maxi Nzengeli ndenge nini juu vile akaudokoa doko, ukamkuta Kennedy Musonda akasema safari hii haiwezekani, wewe ni kipa unaruhusiwa kudaka, lakini lazima nikutie kanzu. Chukua hii itakusaidia siku moja moja, siku za Ijumaa. Mpira umeenda kwenye nyavu, bila shaka kikao cha nyavu na Musonda kimekaliwa nao wameelewana, maana anazungumzika na matatizo yao wameyamaliza. Yanga 1 Kaizer Chiefs 0. Dakika 45 na zenyewe zikimalizika namna hiyo. Filimbi ya tatu Malogo inaashiria kwamba tunakwenda kwenye dakika nyingine tena 45 za kipindi cha pili. Alipocheza msimu uliopita kama haya baba, mashabiki wa Yanga wakimtaja wanakoa kidogo. Yoyo Crispian Ngushi, cheza golikipa anapangua ile cha kubabaisha babaisha kidogo. Zawadi Mauya kwenye lango la timu ya Yanga alituliza nzuri, haijatoka ile nafasi ile kwa Kaizer. Wameuremba sana bado, piga shuti ile nyepesi ile kwa Metacha Mnata. Imeweka kwenye njia maridadi ile kwa Siatemba. Ingizwa ndani huku na kauzu lilomaliza Mutambala bado. Gift Fred anaona isiwe tabu, kapigeni kona. Jezi nambari 40 pia yuko uwanjani, takwambia ingiza ndani huku. Amekataa ile. Bado piga chini chini na kauzu Yanga wanaondosha mpira ule. Alishuka chini. Djigui Diarra anaingia kuchukua nafasi ya Metacha Mnata. 33 5 37. Lomalisa Mutambala kaimwaga maji kama kawaida, anaruka anacheza golikipa anapangua ile. Piga heda ya maana ile Clement Mzize. Vinagongwa sasa mpaka visigino. Anatafuta nafasi ya kupiga ile. Wanapotezana wenyewe kwa wenyewe. Bado wanapoteza tena. Wakati huu anabutua. Alijaribu ile Nzwane Samkelo kwa yao yao. Kaitupa kwenye njia kumtafuta Mzize, ngoma bado iko kwenye chaki. Clement Mzize nafasi nzuri, Ngushi yuko kwenye nafasi. Ingiza ndani kule, namna gani? Anaiomba mbele huku Mzize bado. Ngushi pia amepanda. Offside. Zawadi Mauya. Crispin Ngushi. Cheza maridadi tena kwa Zawadi Mauya. Zawadi mpaka danadana na visigino. Leo kweli kali. Bado hatujamzoea kabisa na vitu hivi Zawadi Mauya. Aligonga danadana za kutosha afu akagonga kisigwato kile. Na tena kisigino. Hizi ndo burudani ambazo walioko uwanjani wanafurahia na walioko nyumbani pia wanaburudika. Huku alipo kiongozi wa Yanga Ghalib Hersi kuhakikisha tu kwamba na yeye yumo, kiongozi wa tawi ile Lingalangala Khalid Aucho. Filimbi ya mwamuzi wa kati Tatu Malogo inaashiria kwamba dakika 90 zimemalizika na kilele cha wiki ya mwananchi kinaishia hapa.
Sasa ni kujipanga kwa ajili ya ngao ya hisani kule Tanga. Dakika 90 zimemalizika. Mimi ni Pascal Kabombe. Yanga 1, Kaizer Chiefs 0. Mpaka mwakani, kwa heri.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.